Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, salatu rajuli fi jamaa, swala ya mtu pamoja na jamaa, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'a wa 20 daraja, inaizidi swala ya mtu anaposwali sokoni kwake na katika nyumba yake kwa zaidi ya daraja 20. Swala ya mtu pamoja na jamaa, anaposwali pamoja na jamaa msikitini, swala ile inaizidi swala ya mtu anayeswali sokoni kwake katika sehemu yake ya biashara, au swala ya mtu anayeswali nyumbani kwake kwa daraja 20, kwa zaidi ya daraja 20. Wadhalika, na hilo linapatikana vipi? Anasema anna ahadahum idha tawadda, ni pale kwamba mmoja wao atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri udhu, katawadha vizuri kabisa, thumma ata almasjida, kisha akauendea msikiti, la yuridu illa salata, hakuikusudia isipokuwa swala. Inaweza msikitini hakuna anachokifuata isipokuwa swala, si kwamba kuna jambo jingine lampeleka msikitini, la, kuna swala tu ndio inamfanya aende msikitini. La yanhazuhu illa as-sala, hakimkurupushi yeye, hakimtoi yeye, haimtoi yeye isipokuwa swala. Hakuna kilichomtoa nyumbani kwake. Lau kama sio swala msikitini, basi msingemuona mahali hapo, lakini kilichomtoa yeye ni swala. La yanhazuhu illa as-sala, haimtoi yeye isipokuwa swala. Lam yakhtu khutwatan, hatapiga hatua yoyote, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa atanyanyuliwa yeye kwa hatua hiyo daraja, isipokuwa atanyanyuliwa daraja kwa hatua hiyo. Wa hutta anhu biha khati'a, na atafutiwa yeye kwa hatua hiyo makosa, na atafutiwa yeye makosa kwa hatua hiyo. Hatua moja akinyanyua mguu, daraja yake inapanda mbele ya Allah na makosa yake yanafutwa. Hatta yadkhula almasjida, mpaka atakapoingia msikitini. Kwa akitembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, madhambi yanafutwa na daraja yanapanda mpaka aingie msikitini. Fa idha dakhala almasjida, na atakapoingia msikitini, kana fi salah, atakuwa yupo katika swala, atakuwa katika malipo ya swala. Kana fi salah, anakuwa yupo katika malipo ya swala. Ma kanat as-salatu hiya tahbisu, muda wa kuwa swala ndiyo inayomzuia. Yuko pale msikitini asubiri swala, kwa hiyo anahesabika anapata malipo ya swala kuanzia pale alipokaa wakati akisubiri swala. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum, na malaika wanamuombea mmoja wenu. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum, na malaika wanamuombea mmoja wenu. Maadama fi majlisihi alladhi salla fihi, muda wa kuwa yuko katika majlisi yake ambayo ameswali hapo. Baada ya swala ukakaa pale, malaika wanakuombea. Dua hii itasemwa hapa mbele. Yaqulun, malaika wanasema, wanachomuombea yule mtu, Allahumma arhamu, ewe Allah mrehemu huyu, Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyu, Allahumma tub alayhi, ewe Allah mkubalie toba huyu. Ma lam yu'dhi fihi, muda wa kuwa hakufanya udhia katika majlisi hiyo. Ma lam yu'dhi fihi, muda wa kuwa hakutenda dhambi katika majlisi hiyo. Ndio ma lam yu'dhi fihi, Ma lam yuhdith fihi, na muda wa kuwa hakupatwa na hadath, hajachangukwa na udhu. Hii hadithi ina faida kubwa sana. Anatuelezea hapa kwenye hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi, wa hadha lafdhu Muslim, na hili ni tamko la Imam Muslim kwamba mtu anaposwali peke yake nyumbani au anaposwali peke yake sokoni, basi anazidiwa na yule anayeswali kwenye jamaa kwa zaidi ya daraja 20. Katika baadhi ya hadithi 25, nyingine ni bid'a ni 27 daraja zaidi ya hapo.
Kwa mtu anaposwali peke yake azidiwa huku, na sababu ya kuzidiwa kwa sababu mwenzake ametoka nyumbani kwake kafuata jamaa, tena akiwa ni mutawaddi. Sasa hapa pia tena pana fadhila za mtu kutawadha nyumbani kwake. Kutawadha nyumbani kwake, atakiwa mtu atawadhe, atengeneze udhu wake vizuri, kisha aelekee msikitini. Na huko msikitini sio kwamba kuna jambo linampeleka zaidi ya swala, yeye afuata swala tu. Sasa huyu ndiye ambaye akinyanyua hatua moja anaandikiwa, anafutiwa madhambi na anapandishwa daraja kila hatua anayoipiga. Kama atakwenda kwa baiskeli, basi atajua namna Allah anajua mwenyewe namna kumwandikia, hivyo hivyo pikipiki, hivyo hivyo gari na mfano wa hayo. Lakini maadamu anakwenda katika swala, yeye anapandishwa daraja na kufutiwa makosa. Lakini sharti amechukua udhu nyumbani kwake, sio atoke nyumbani atakwenda chooni msikitini, alafu achukue udhu msikitini, mara bili za maji za juu bila sababu yoyote. Chukua udhu nyumbani, chukua udhu wako nyumbani kwako, tawadha, uje msikitini, utapata fadhila hizi, waandikiwa thawabu hizo na kunyanyuliwa daraja mpaka uingie msikitini. Ukishafika msikitini, pengine maswali tahiyatul masjid pale au maswali qablia, ukasubiri, waandikiwa thawabu za mtu ambaye yuko ndani ya swala. Thawabu zinaandikwa kama vile uko ndani ya swala. Muda wa kuwa swala ndio inakuzuia pale, na uliposwali hukurupuka kuondoka, ukatulia pale, pengine ukafanya adhkari au ukakaa kidogo baada ya adhkari. Maadamu bado katika majlisi yako ile ya swala, malaika wanakuombea dua hii. Jambo kubwa, sio jambo dogo. Malaika wanakuombea, e Mola wetu, ya Allah mrehemu huyo. Yule atajamaliza, msamehe huyo, ushachomoka mkwenda zako. Ha? Hasara ni ya nani sasa? Lakini ukitulia pale, wanaendelea kukuombea, ya Rabbi huyu mrehemu huyu, mhurumie huyu ya Rabbi, ya Rabbi huyu msamehe huyu, ya Rabbi huyu mkubalie toba yake ya Rabbi. Muda wa kuwa uko na udhu wako, hujachangukwa na udhu, na muda wa kuwa hujafanya dhambi yoyote, thawabu zile na kheri ile na baraka ile waipata. Lakini watu wengi wanakosa haya. Ataka nyumbani kwake bila ya udhu, aje amwage maji msikitini, aingie aswali, akimaliza tu baada ya salamu atakwenda kumalizia astaghfirullah ya tatu mlangoni huko, enda zake huyo, astaghfirullah astaghfirullah, enda zake. Ana haraka sana. Wakana al-insanu ajula. Lakini hizi ni katika fadhila. Na suala la malaika kuwaombea watu, hii ni kawaida. Kuna wadhaifu almalaika ni addu'a lilmu'minina walistighfaru lahum, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, na wale ambao wanaibeba arshi, wameibeba arshi, na wale walio pambizoni mwa arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtakasa Allah pamoja na kuvaana na kumsifu Mola wao. Wanafanya jambo hilo kwa maana yusabbihun pamoja na himd, wayuminuna bihi, na wanamuamini Allah, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea maghfira wale walioamini. Wanasema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Allah, wewe umeenea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale waliotubu, wattaba'u sabilaka, na wakafuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na uwakinge wewe na adhabu ya moto. Rabbana, ewe Mola wetu, waadkhilhum jannati adn, waingize wao katika pepo ya ukazi wa milele, allati wa'adtahum, pepo ambayo wewe umewaahidi. Waman salah, sio wao peke yao, waman salaha min abaihim, na wale watakaokuwa wema katika wazazi wao, kama baba yake ni mwema na mama yake pia muingize katika janna. Wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Innaka anta al-azizul hakim. Malaika hao, hakika wewe ni mshindi mwenye hikma. Waqihimus sayiat, na wakinge wao na mambo mabaya. Waman taqis sayiat, na yule ambaye umemkinga na mambo mabaya yaumaidhin, siku hiyo, faqad rahimta, basi hakika kwa kweli ndio umemrehemu huo. Wadhālika huwa alfawzu alazim. Hiyo ni suratu Ghafir.
Suratu Ghafir. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea malaika wanaobeba arshi na wale walio pambizoni mwa arshi, kazi yao wao ni kuwaombea dua wale walioamini.